Thank you very much. Mimi naitwa Nuru Okanga, niko nyumbani na nimekaa muda mrefu, watu wanashindwa, kwani Nuru Okanga ameingiza baridi ama ameingia kwa serikali? Kwanza nataka nishukuru mafollowers wangu kwa kunisupport nikiwa huku nyumbani, huwa mnanitumia support ya kutosha kuhakikisha kwamba azima yangu imetimia. Mimi bado niko one term, na sisi ndio timu Orengo, timu Sifuna, timu Babu Owino, timu Kibagendi, timu yote Irungu Kang'ata, hiyo ni timu yetu. Mimi ni mtu wa one term, Irungu Kang'ata ako one term. James Aggrey Orengo, mzee ambaye amebeba katiba kwa mikono, amebeba katiba kwa kichwa, amesema ya kwamba inji inaenda mahali pabaya. Okay, mimi niko one term. I oppose this government, lazima iende nyumbani. Kuna jambo ambayo nataka kuongea na lazima kila mtu anisikie na ufungue masikio na ujue hii ni pointi gani naongea. Usianze tu kurukaruka na usiangalie hii video uachie katikati. Pointi yangu ni hii. Tumeona jana magoons pale Kisumu na tumeona pia magoons pale Ol Kalou wakivamia Mheshimiwa Irungu Kang'ata, driver yake akapigwa risasi. But mimi nataka kuchallenge watu wa Nyanza. Unajua Ruto sasa, hii serikali inachukua watu wa Nyanza kuwa watu wajinga, na sorry for say that. Poleni kwa watu wa Nyanza kwa kutumia lugha mbaya, kwa sababu itabidi nitumie hiyo lugha ndio watu wengine muelewe. Wale watu ambao wako kwa mrengo ya two term, itabidi nitumie hii lugha ndio muelewe. Kwa sababu gani nasema baadhi ya watu wa Nyanza wamekuwa watu wajinga? Reason number one, mnaona kule Ol Kalou by election inaendelea leo, ndio final ya kufunga kampeni. Mnaona Ruto anapeleka watu, wanapeleka mamattress, wanapeleka magasi, wanapeleka stima, wanatengeneza mabarabara. Hiyo ni maendeleo inaenda kule Ol Kalou. Hapa Mount Kenya mnabaiwa mishale, panga, rungu kwenda ku attack governor mzima, elected governor, elected senator, elected MP. Jua ya kwamba we kijana ambao unapewa mshale, unapewa panga, unapewa rungu na unapewa mawe, unabeba kwa mikono na unaweka kifua mbele. Jua ya kwamba yule mlinzi ambaye analinda kiongozi, yule ambaye analinda James Aggrey Bob Orengo ako na bunduki, ako na risasi na ako na pisto, na hiyo pisto ijabeba mawe, unaweza kutana nayo kwa kifua. Na mimi nataka niambie viongozi wetu walinda mwananchi, mahali imefika, kwa sababu Ruto anaona hii mchezo inaendelea kwake inaonekana mzuri. Bas mimi nataka niamrishe for experience, through my experience, nataka niamrishe James Aggrey Bob Orengo, Edwin Sifuna, Babu Owino, maskiriti wa serikali msiweke kwa mwili. Raila Odinga hakukuanga na security wa serikali personal. Ogeta aliretire kwa serikali kitambo sana. Chukueni mtu ambaye ameretire. Kuna wanajeshi wengi wameretire, wamekaa kwa mabomu. Chukua yeye, kuna license ya bunduki, baia yeye bunduki, baia yeye risasi. Basi wale magunzi wakikuja wakutane na risasi. Suruta alisema wapigwe miguu. Mimi nikisema gunzi apigwe risasi kuna makosa gani? Na Ruto alisema kwa media, hata Murkomen akasema ya kwamba mwananchi yoyote akikaribia polisi, polisi ni mahali pa kupeleka shida zako. Lakini Murkomen alisema ya kwamba mwananchi yoyote akikaribia polisi apigwe risasi. Ruto akaamuka akasema mwananchi yoyote pigwa risasi mguu, aende hospitali, akienda kotini. Na mimi nataka niambie James Aggrey Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, Kibagendi na viongozi wote walinda mwananchi, msibembeleze hao magunzi. Wacha ikuwe sambo ya kwamba wale watu wamejipanga. Piga mtu risasi. Ni nini mnabembeleza? Namba 2, Rigathi Gachagua akiwa hapa Kakamega alisema ya kwamba huwezi shona mtu ambaye anaumwa tumbo na anahara, unataka kushona mkundu. Saa hii Wakenya wanahara, Kenya mzima inahara. Ruto anataka kutushona mikundu. Hakuna siku mtu mwenye tumbo inauma utamshona mkundu. Wacha mtu ahare, uchafu ishe, tumbo ipoe, Hasira ipoe. Huwezi shona mtu mkundu na anahara, haiwezekani. So mimi nataka niambie Ruto, regime ya William Samoei Ruto, ya kwamba Wakenya wamekukataa na Wakenya ndio wamekuchagua wakakuweka kwa power, ukaibia Raila Odinga kura, na hao Wakenya ndio wanahara. Hautatushona mkundu, huwezi shona Wakenya mkundu. Mikundu zetu zinahara. Mimi Nuru Okanga ninahara, hautanishona mkundu ninyamaze. Huwezi lazimisha ng'ombe kukunywa maji na mvua inanyesha. Huwezi lazimisha Muislamu kuingia kwa msikiti na slippers. Huwezi lazimisha Muislamu achukue nguruwe afungie kwa msikiti. Hiyo ni sheria Waislamu wamepitisha ya kwamba nguruwe isipatikane kwa msikiti, umbwa isipatikane kwa msikiti, slippers isipatikane ndani ya msikiti. Although wanaingiza nazo siku hizi, wameweka hizi mashimo wanaweka huko, lakini haiwezi patikana pale kwa mahali imamu anafanyia dua ama mahali watu wanakaa. So Ruto anataka kulazimisha Waislamu waingie na slippers kwa msikiti. Ruto anataka kulazimisha Waislamu waingize nguruwe kwa msikiti na wajifungie ndani na wakule hiyo nguruwe. Haiwezekani. Wakenya wameshaamua ni one term. Na mimi nataka niambie mandugu zangu Wajaluo, wale ambao mnapewa mishale, mnapewa rungu, mnapewa panga, ya kwamba hiyo kitu mnafanya, pia sisi watu wa one term tuko na vijana pia wamechoka. Itakuanga tukienda mikutano pia tunaambia vijana wetu, si ndio wale wanakuja na nyinyi mko wengi, shughulikieni hao vijana, mtashughulikiwa, mtashughulikiwa. Hao wanasiasa wanakutumia. Ati siku hizi mwanasiasa akishalipa pesa, maaskari wakifuata mtu akishika, unaenda kotini, unapigwa cash bill ya 20,000. Mwanasiasa anatumia kazini yako, anatoa pesa, unatoka. Mimi kwa rejimu yangu ambayo nimeshikwa, kesi ya mwisho, mimi nilitoa pesa yangu 100 kwa mfuko. Hakuna mwanasiasa alinilipia mimi. 100,000 nikalipilia cash bill 100. Hakuna mwanasiasa alitoa hata 10 bob. Hakuna. Mimi nataka niambie vijana wale ambao mnatumika na wanasiasa kwa sababu ya interest ya wanasiasa. Wewe unatumika na Gladys Wanga kwa sababu interest ya Gladys Wanga ni kuumiza His Excellency mubeba sheria, Senior Counsel, wakili James Aggrey Bob Orengo. Bila babu ni tabu. Senior Counsel, my Senior Counsel Babu Owino, mnataka mtumie hao magoons waangamize hao vijana. Finally, nataka niambie Ruto, hii kitu unafanya sio mzuri. Murkomen, wewe ndio interior. Juzi umeongea mambo ya goons na umeona Kisumu watu wanakuja kwa kamera, si hata hawaogopi kamera kwa sababu wanajua wako nyuma ya serikali. Chuma yenu iko motoni, chuma yenu iko motoni. Mnapiga piga watu marisasi ovyo ovyo, na inaanzanga hivi, inaanzanga tu hivi, inji inaanzanga hivi, inji inaanza hivi. Hii mwelekeo tunachukua ya magoons hii, ati watu wa upinzani wakitengeneza mkutano, serikali inatuma goons kukuja kufuruga. Inji inaanzanga hivyo na unakuta ghasia zimeanza. Nataka niombe Murkomen, Murkomen, wale wanasiasa wanatumika kwa vijana kuenda kuattack viongozi, ni jukumu yako au wanasiasa washikwe. Wacha kulala na nchi inaenda mahali pabaya. Wacha kuongea tu na maneno, fanya reaction. Sisi hatutakaa kwa nchi ya uoga, na hii nchi si nchi ya mama ya mtu. Hii nchi ni yetu sisi wote, na tumezaliwa hapa sisi wote. Tuache ujinga. Watu wa Kenya Kwanza tu tamu, mwache ujinga hiyo mko nayo. Kila mtu ako na makende yake, hakuna mtu anabebea mwingine makende, na tuheshimiane, tuheshimiane. Hakuna mtu anabebea mwingine makende na hakuna mtu anabebea mwingine matiti. Hakuna, tuheshimiane. Ukuwe kwa ngazi ya juu kwa serikali, ukuwe hapa chini, lazima heshima itadumu. Heshima idumu, heshima idumu. Mimi hata leo hii nikikufa, Nitazikwa tu hapa na nitakufa kwa haki, nitakufa kwa haki. Msifikirie venye mliua Raila Odinga mkampeleka Bondo, tena mnataka kukandamiza katiba yetu ati tunyamaze. Tuko na spirit ya Raila, His Excellency Honorable the President of People Excellence Raila Amolo Odinga. Kuna juu yake imebaki. Tuache ujinga tuko nayo. Thank you very much.